Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo. Okay. E Bwankombo we wenda wapi na kilio? Bwankombo we wenda wapi na kilio? Maharage ashavunja upawa, mwiko kwenda mbio. Jamaa, kweli mwiko lazima uende mbio, maana hali ni ngumu, hali ni shida hichi katika hichi kisiwa. Nakwambia migomba imekauka, visiki vimekauka, sijui cha kufanya katika hii nchi yetu, imekauka, sielewi kabisa. Mwenyezi Mungu hujalia angalau ikanyesha mvua ya wali hapa nikapata matandu, maana nakwambia sielewi. Haya mashaka sijui tatu siku kitu gani. To
Baba una nini? Naona wapiga kelele tu mvua ya wali. Mimi nilikuwa naomba bado hapa nitasema tayari. Nitasema tayari mambo mpate mitandu na mie. Kuna nini?
Baba, mashaka amekuwa makubwa katika nchi yetu.
Mashaka gani?
Hujui?
Ah, mimi sijui.
Leo nakwenda duka, nakwenda uliza kilo ya mchele ni shilingi 3,200.
Salala. Amba kweli maisha magumu. Baba kwa sababu gani? Hebu niambia kwa sababu gani hasa?
Nakwambia mimi sielewi ni shida gani.
Aha, kumbe hulitambui. Mimi nataka nikutoe taka za masikio leo. Saa hizi yanayosababisha yote haya, au yanayosababisha yote ni hiyo viongozi wetu. Kwa sababu viongozi wetu kazi wajenga. Kujengana kujengana wao tu. Hakwani jamani sero la kula matofali au la kula barabara. Ha? Hebu nitakaona jibu.
Sikiliza kake, acha upumbavu. Serikali iliyoko madarakani ni serikali ya njaa. Mie nikwenda wilayani kule, niambiwa mpeleke shilingi 500,000, mpewe kadi ya CCM, mtoe milioni 5 mpate niajiriwe. Weka ukikaa tu hapo, watu wataka ajira.
Salala.
Mwana kasaidiwa.
Hili mpumbavu. Na upumbavu wake ni kama mnavyolisikia. Ati lipeleke 500,000, lipe kadi ya CCM, halafu lipe cheti. Hacheti kitu. Mie hivi sasa nataka nikwambie kule kwetu mikoroshoni tumbe. Ni ajiri na mbwa nkasome ati nikaajiriwe. Toka na miezi 12 mpaka sasa nishakuwa na ndevu na mvi. Sipata ajira. Si upumbavu huo. Mataka vyenu CCM nenda ni ACT.
Asalala.
Sikilizani niwaambie, mimi nataka munisikie vizuri vijana wenzangu.
Nenda vyangu. Maana kama elimika mtaelimika, hemeelimika mimi kwa herini.
Subiri, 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 subiri. Ukitaka usitake, cha muhimu ungana na vijana wa ACT ili mradi tupambanie nchi yetu.
Ala.
Sawa? Tumpigie kura aitwaje Mo?
Sio Mo. Omo, Mheshimiwa Omo.
Aha, kumbe Omo. Ukimpigia kura maendeleo yanakuwa mazuri.
Moja kwa moja wakiungana na jopo zima mmoja wetu apua.
Ndiyo. Mheshimiwa Pua.
Aha, kumbe basi baba me.
Bwana sahau. Na mwingine huyu mjomba. Ukiungana na hao mene imani maendeleo yatakuja. Cha muhimu.
Hivyo
Kwanza tuwe na mashirikiano na vijana, halafu tupigeni kura, tumpigieni huyu mheshimiwa Mo ili
basi mimi kwa sijajua mwenzenu. Ndio maana nikazeeka kwa mashaka niliyokuwa nayo. Kwa hivyo kama tutampa kweli kura huyu na atapata madaraka, wallahi narudi kijana baada ya utu uzima.
Tulia baba, tulia.
Sikiliza, sikiliza kake. Mimi nilikuwa sijui siku zote hizo. Kumbe kuna kake Asumani agombania.
Aka
Kama kake Asumani basi agombania, basi tangu kikura nitampa. Hapo seni.
Hapo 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 tena kuanzia leo siji fulana nkuvule kabisa, lakini basi
Si hangaiki tena. Ivae tu, ivae tu, utanipa baadaye.
Subiri sasa. Bwana, sisi vijana hatuna akili.
kweli
Twapiga kura mara tatu tatu.
salala.
Sasa tushirikiane na wazee wetu, tupige kura mara moja tu, tumpeleke Ikulu Mheshimiwa Osmani Masudi Osman. Ndiye.
Oh yeah!
Ninalia mie, maisha magumu. Oh, oh.
Ka jamaa mundani muna nini? Haya we dade unani?
Afadhali kaka kushakuja, maana nikenda kusini sio ni mtu, nikenda kaskazini sio ni mtu.
Haya. Mtume. Toba.
Hata huyu shemegio toka mwaka aliyotoka sijamuona humu ndani, sijui atakapotelea wapi.
Allahu akibaru. He, alahasha kushukula CCM hao.
Sijui. Yani kantoka hapa kanambia kuku nadaiwa milioni 5 nataka kazi mie.
Kashaibiwa huyo, wallahi kashaibiwa.
Aka kashaibiwa.
Moja kwa moja. Hakuna kazi ya milioni 5.
Aka.
Akija mwambie aache ujinga. Kazi hakuna kazi ya kupewa milioni 5. Utoe milioni 5 upate kazi. Sikiliza nikwambie, mie pale nyumbani pana vijana wapumbavu. Kukuicha sikawenda matawini twenda matawini. Twenda matawini twenda matawini. Ha ndugu yangu enda tawini ndafanya nini? Amba o tategemea kupewa kadi, tupewe kazi, yale mapumbavu, hakuna kazi jambo. Sasa nikwambialo, mwambie mumeo kuanzia leo aungane na mie kijana mwenziwe, twende tukashirikiane, tumpeleke Othman Masoud Ikulu. Sawa?
Sawa.
Kuanzia usikasahau.
Sisahau kuki akija mie hapa halali namwambia yote hayo, kumbe tushaibiwa.
Dude lishaibiwa, ati dude shemegi kashaibiwa. Kwa hiyo mecha cha muhimu ninachokwambia, akija mwike kitako leo, msijelala mnamo kila mara raha usingizi, msile kwanza, mwambie kila kitu, mwambie aje tawini petu pale sizini lipo tawi pale menta.
Afadhali kaka kushanitoa ujinga, akija humu halali na kufuata.
Basi mfuato, usiwe na wasiwasi, fulana ziko, tutaungana, tutakuja kwa bwana Othman hapa.
Sawa, tuko pamoja.
Haya, asante. Kwa hiyo mimi nawa
Habari za saa hizi.
kumbe kuna mgeni mwingine.
We naona toka saa hizo kukaa hapa. Emu samani lo mzungu salon lip.
Wewe ndio mumeo.
Hego hunijui.
Huyo ndio shemegio kaka. Ama kweli kushahuoni tena, kweli njaa isha tukakamaa.
Sikiliza nikwambie, ndio maana akawa mfupi kama kikombe cha kahawa.
Mtume simama.
Wewe mpumbavu wewe. Asalala, wazitoa milioni 5 kwa kuwataka kazi? Hakuna kazi ya pesa ndugu yangu.
Mtume nshaibiwa.
Hebu elimika. Elimika, hakuna kazi ya pesa.
Sasa ufanyeje?
Ehe, cha kufanya kuanzia saa hizi kuna Bwana Othman Masoud na timu yake Bwana Jussa. Sawa? Hao wankuja kwa ajili ya kupambana na Zanzibar, tukuipambania Zanzibar tu basi.
Mtume simama.
Sawa? Hakuna tena masahara. Hapo ni ngusupu nguwali. Ati ngusupu nguwali.
Bafulo mushaeka, bafulo mushaeka. Bafulo mushaeka.
Hapo hapa na bofulo wala nini. Hapo cha muhimu
Hasikiliza, nisikiliza kwanza. Ina maana naambia milioni 5 zishaibiwa.
sana.
Wallahi najuta, mbora nkena nkazi nkaliradi nkaeka ingekuwa nishatajirika sasa hivi. Kumbe ndio kazi kwa urefu siku zote ni mfupi eti ah.
Uende zingapolo la nchele wewe mpumbavu. Sasa
Afadhali kaka kushakuja kushalitoa ujinga, tushaibiwa tusazidi umasikini si humu ndani.
usijali, utajiri waja. Usiwe na wasiwasi, utajiri waja.
Kwa hiyo niombe Mungu tumie.
Tena na mikono nyanyua. Sawa?
Haya sawa.
Basi haya menawa.
Haya.
Baba, tayari sasa muda wa kumsikiliza Bwana Mo. Nani?
Bwana Omo.
Unajua baba kuna njaa na shindwa hata kutamka.
Kweli kwa njai masiwo.
Sasa muda tayari kwenda kwenye mkutano tukasikiliza sera zake Mheshimiwa Osman Maalim, nani?
Othman Masoud.
Othman Masoud. Sasa hawa peke yao, kuna wabunge, kuna wakilishi, umeona wote hawa wanataka ushirikiano kwetu sisi vijana.
Ni kweli. Ni kweli. Baba, usipoteze muda. Twenzetu.
Twenzetu.
Twenzetu moja kwa moja.
Kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.